Habari sana watu wa Mama Jimmy.
Habari sana.
Habari zenu watu wa Mama Jimmy. Tumekuwa muda sijapost video YouTube. Watu wananisumbua sana. Kwanza wengine wanakuja tu inbox TikTok. Najua hata sahi kuna wenye wananitumia message YouTube nini. Watu wengi wananitafuta ati mbona sitoi video siku hizi nimenyamaza. Nini nini. Niko tu, tuko tu na Papa Jimmy. Ni shughuli kidogo kidogo, vitu kidogo kidogo, lakini tuko sawa.
Na AC imetime, wacha nizime.
Lakini tuko sawa. Nashukuru Mungu ametupea afya. Tumekuwa watu wanauza, kwani mko wapi Mama Jimmy, rudi YouTube. Sasa unajua inaenda karibu wiki 3 kama sijapost. Karibu wiki 3 hiyo watu wangeshangaa. Juu unajua mimi ndio napost sana kuliko wewe.
Wewe ndio unapostingi sana.
Munifikishe 50,000. Tuko sawa, ilikuwa vizuri.
Sinje, ona, enda cheza pale.
Nashukuru Mungu. Sasa sijui hata content sahi.
Enda cheza huko mbele.
Siku hizi hata idea za content zimepotea. Akili ni kama imeanza kupunguka ama
Ama ni content tu imeisha isha hapa juu. Tunafanyanga tu sana content ya hapa tu.
ni kama akili ya macontent inapotea. Kikuja tutapost.
Lakini unaweza eleza tu penye ulikuwa, juu ulikuwa umeenda safari nini?
Lakini hata hivyo nilikuwa nimekaa karibu tena sijapost muda.
But hiyo ni wiki karibu moja. Wiki kama moja.
Ilikuwa 12 days wakati nilienda. Sasa tulikuwa tumeenda darasa, tulienda mambo na kujifunza darasa, mambo na nini na Biblia sana, tukajifunza neno la Mungu. Ilikuwa sawa, kila kitu ilikuwa mzuri. Ilikuwa mzuri, mzuri, mzuri sana. Tulienda na watoto tukaacha Baba Jimmy. Yaani aliona video ya Baba Jimmy, Baba Jimmy aliweka yake akinini.
Kulikuwa kubaya.
Baba Jimmy aliweka video yake tukienda na hiyo video ilienda sana. Tulienda na sweat sijui kwa nini.
Umekunywa maji moto.
Sasa video yake ilienda vizuri sana hiyo video mwenye aliona. Tulikuwa tumeenda darasa, mafundisho. Baba Jimmy akabaki hapa nyumbani. Ilikuwa aje nyumbani bila sisi?
Niliboeka. Ilikuwa unajua nimezoea tu makelele.
Lakini si ulikuwa unaenda kazi.
Nikikuja kwa nyumba makelele, watoto, napika kwa story na Mama Jimmy, vitu vinafanyika, alafu sasa nikikuja kama hawa hakuna, yani imenyamaza, hata inakaa yani imebo.
Sasa unafurahianga kelele.
Niliboeka sana.
Uliosha vyombo. Na aliosha vyombo kila wakati.
Hakuna.
Akitumia anaosha.
Sikuosha kila wakati.
Lakini hakuwa anakula hapa. Aliepa alikuwa anakula kwao.
Niliosha tu kidogo kidogo. Lakini niliosha mara sijui. Lakini niliosha.
Alikuwa anakula kwao sana. Lunch, supper, umewahi kula hapa lunch?
Lunch unajua sasa nilikuwa na siku zingine naenda kazi, sasa nakula tu kazi.
Lakini supper hakuwa anakula hapa.
Sapa huku lunch sidhani kama nimewahi kula hapa.
Hata mimi sijawahi breakfast labda, lakini yeye alikuwa anakula tu huko.
Sidhani kama nilikula hapa.
Sasa aliosha vyombo, nyumba ndio tulipata amejaribu. Sasa unajua ukiwa peke yako lazima tu itakuwa chafu. Umaifagia hata kweli.
Mimi dadangu alikuja kuvacuum
Siku moja.
siku moja. Nafikiri nilikuwa nimeenda kazi.
Ni hiyo siku tu Monday.
Sasa sikufagia nafikiri.
Juu nafikiri tukirudi alikuwa amejaribu.
Lakini sikuchafua sana.
Ilikuwa chafu.
Mama Jimmy. Haikukuwa mbaya. Haikukuwa mbaya sana.
Kwanza hiyo kwa manini huko kwa unaonanga vile mimi nakuwa inakaanga aje.
Inakuanga safi.
Nakuanga vitu inakuanga safi.
Hiyo nilipata ikiwa chafu chafu chafu.
Lakini nilijaribuko kung'arisha kidogo.
Lakini alijaribu, si unajua ilikuwa peke yake then.
Nilijaribuko kidogo. At least kupanga panga. Unajua wakati ulikuwa umeenda, mimi nikikuja kutoka kazi naacha tu masweta inajaa kwa kiti, vitu zangu na tupa tupa tu hapa na hapa.
Sasa siku yenye ana time, siku yenye nilikuja asema ati najaribu kusafisha nyumba, mko mnakuja.
Sasa ukikuja najaribu kupanga panga at least kidogo.
Kweli wanaume ni kama, lakini unajua wewe ni kama umezoea yani kufanyiwa, hujai jaribu kuishi peke yako, labda ingekuwa unajua kutengeneza.
Baby.
Lakini alijaribu.
Lakini unajua naweza amua tu hapa hii kiti itakuwa ya kuweka masweta. Alafu
Alafu uamue hiyo ya kuweka viatu hiyo kitu.
na naweza yani inaweza kaanga tu hivi.
Lakini alifanya vizuri na sisi kujua, nilijua sasa itakuwa mbaya zaidi. Juu mimi najua yeye namjua, lakini alijaribu
Hata manguo ulipata zimeoshwa karibu zote.
zote. Sasa nilifurahi.
Peleka ioshwe.
Alafu vyombo tena alikuwa ikupata chafu, alikuwa amejaribu. Alikuwa amejaribu sana vitu iko. Aliclean nini?
Mama Jimmy.
Jaribu hata alishughulikia, alikuwa anashughulikia umbwa kila wakati.
Yep.
Unaonaje hiyo kazi?
Si mbaya.
Si mbaya, ni mzuri.
Si mbaya.
Hiyo ni mzuri.
Si mzuri sana, si mbaya sana, ni kazi tu. Kazi ni kazi.
Lakini alijaribu, alifanya vizuri. Juu unajua vyombo vyombo alijikaza. Hiyo. Hiyo hata nilishanga.
Pendi vyombo.
Na hiyo ndio kazi hata niishi na yeye, sijui iko tu siku ilikuwa sijui nini akaosha mara moja kwa miaka yenye tumekaa na yeye karibu 8, mara moja. Sasa kweli nimeenda darasa nikashangaa. Ama uliosha tu hiyo siku ulikuwa unakuja? Umayosha.
Nilikuwa naosha, si unajua ya kazi yenye naenda kazi, inabidi niosheko kidogo, sasa inabidi.
Yes, sasa hiyo ilikuwa yako ya kazi. Sio vyombo tu.
Si ndio?
Sasa alikuwa anajaribu anatengeneza kidogo kidogo, lakini ulijaribu. Kazi mzuri, good job.
Alafu ulipata nini? Mabuibui kila mahali imenini, si ndio?
Unajua mimi huwa natembea nikitoatoa hii mavitu ya
Tena zaidi hapo, watoto wanapitanga sijui hata mahali pengi tu utapata.
sasa ni kwa makona huku kando kando ndio nilipata.
Hata chini tu ilikuwa imeunda, lakini nasiache tu, acha tusikae.
Na kweli hiyo ikishangaza, mbona buibui ziliunda chini hata kwa floor kando kando, kwa viketi.
Sasa watu wengi hawapiti kila mahali nini.
Kwanza dining ilikuwa chafu. Lakini ulijaribu wewe mwenyewe ndio umeanza.
Na hata nilikuwa sasa dining wapi?
Huku
Hapa siku kulako hapa. Sasa hiyo mliwacha chafu basi.
haikukuwa uchafu ya nini, kwa mabuibui imeshika sana.
Oh.
Unajua kila wakati mimi navaa.
Kama kuna uchafu hapo ni nyinyi ndio mliwacha basi, kwa sababu kama ni uchafu ya chakula ama nini, mimi sidhani kama nilikulako hapo.
Yaani ilikuwa tu chafu, ni kama umekaa nje karibu mwezi kidogo.
Na unajua sasa situmiangi vitu vingi kama ume.
Sasa Baba Jimmy, wacha niingie kwa kitanda kwa blanketi. Na unashangaa kwa rumu haikuwa mbaya.
Sasa unajua huko nilikuwa nakaa kwa.
Oh.
Lazima naenda kulala nini, toe manguo.
Mabuibui siku ya kwanza tukifika Monday, tulifika Saturday. Sunday juu watu walikuwa kila mtu amechoka tu kufanya kanisa. Hiyo Saturday nikaanza kuvacuum nikitoatoa nikipanguza. Sasa juu alafu sasa sijui Tuesday, Monday sasa ndio nilikuwa najaribu kupanguza mavumbi nini, kurudia kuvacuum kila mahali tena, kukilini kabisa ndio ikae mzuri, lakini iko sawa, alilinda vizuri, si mbaya, vyombo alijikaza, iko sawa. Watu walitaka wajue Mama Jimmy alikuwa wapi. Papa Jimmy.
Alafu tena umekuwako mgonjwa, homa, nini, hata saini kama iko inaisha ishama.
Ilikuwa tena niko na kuanga mgonjwa, lakini itakuwa tu sawa.
Homa imetembea, imeshika watu. Hata mimi sahi nilikuwa nimegonjeka wiki karibu 3, nikapoako kukohoa, ndio bado nakohoa tena, naona koo inaanza kunisumbua. Ni kama sijui na unajua kuna homa tena, ni kama type nyingine waliokota kwa darasa, si ndio?
Sisi tuliokota.
Kaokota mkaniletea ama sijui, Mungu anisaidie nisigonjeke.
Cynthia ndiye alikuwa naye mbaya kwanza. Kuna watoto walikuwa huko na homa kidogo, lakini si mbaya. Sisi ilikuwa tu shida, watoto walikuwa kukohoa, lakini sijui ugonjwa gani kweli. Kawaida unajua homa inakujanga na kukohoa, lakini sasa hii nayo imekuja ni kukohoa, lakini hakuna homa. Sasa watoto wanakohoa sana, lakini saa hii sasa ndio homa imekuja. Kitu ya kushangaza iko homa na hakuna kukohoa.
Yeah, sasa ilikuja ugonjwa wa kukohoa Hakuna homa, si ndio? Alafu tukapona pona hiyo, alafu inakuja sasa homa, koo kuuma, mapua kunini, kujamu jamu, si ndio?
Sasa
Alafu kohoa hakuna.
Kweli.
Magonjwa ishindwe kwa jina la Yesu.
Shindwe kabisa. Sasa sisi ni hiyo tu nilikuwa nataka kuambia channel ya Mama Jimmy juu watu wananiuliza nikienda live kwanza TikTok. Nimeenda live kweli. Hata TikTok saa hii labda nimeanza kupost tu kidogo kidogo, lakini hata TikTok live kuna mtu tu mmoja alini invite nikaingia, lakini juzi jana kidogo alafu nilitoka, lakini hata TikTok naye sijakuwa naenda saa, sijaenda, tuseme tu sijaenda, labda kuposti kidogo, lakini hiyo hata na hivyo acha tuone yenye Mungu ataleta content, nijaribu kupost nini. Inatusaidianga, najua ni inasaidianga sana hiyo content. Bye.
Bye.